Good morning, good morning. How are you? Mko wazima, wazima moyo na wazima wa roho? Leo ni Jumamosi tarehe 3. Tunamshukuru Mungu kwa kuona mwezi mwingine mpya. Happy new month to you. May this month ikuletee baraka, ikuletee amani kwa maisha yako wewe na familia yako. Sasa nashukuru sana, ila kuna kitu moja niliona. Kama vile mnajua, mimi ni mama analyzer. Na unajua kuna mambo ingine inanipita, mengine hata yakinipita lazima nirudi hapo na niyaseme kwa sababu yamo moyoni. Sasa kuna kitu moja niliona, kuna huyu kaka ambaye aliyeitana ili aweze kusaidia Senior David achukue logbook ya gari yake ndio aweze kutoa Charis hospitalini, which is a very good thing. We thank God and we give God the glory. Huyo afisa kwa wale ambao hawamjui, kweli mimi nilimuona na alikuja pale akiwa na ule msichana wake, wakawa wametenganishwa kidogo kama vile kazi ya David. Na kwa kweli alirudi kwa ofisi na hata alikuwa amekuja baka na bunduki ya amumalize Senior David. Alikuja mara mbili hivi. Tulimuona pale ule kaka. Ila kwamba naweza nikasema ni vizuri sana kupata usaidizi, lakini kuna mambo mengi niliyoyatazama jana kwa kiroho tu, na nikasema kuna ka red flag ambapo sijakaelewa sana, lakini nitakasema. Kama vile nilisema chorea no more, nikasema ni mkufi, lakini kuna watu wengi hawakunielewa, lakini wengine wamekuja kunielewa hapo baadaye. Yes, hata hii ninayasema, msini judge, nami siwa judge, lakini mimi ni mama analyzer. Nayasema alafu baadaye muta analyze nyinyi wenyewe. Na walombo tof sana. Sasa huyu kaka kuna red flag nilizoziona. Red flag, red flag, red flag niliziona. Na sijui kwa nini ama sijui kama wewe pia uliona. Kuna mahali niliona huyu kaka ako na pete hizi nono sana, pete nono sana kwa mkono wake, mwanaume, na pete nyingi sana. Kuna pete moja nilipoiangalia hivi na macho yangu ya kiroho, kama vile mnajua ama spiritual woman, nilipoiangalia kuna kitu moja mara moja na nikaona kitu fulani, na hiyo kitu fulani hata wewe jijasie mwenyewe. Ni vizuri kuwa tajiri. Hata yeye mwenyewe alisema anauzaga pesa, na yeye alisema huwa anapeana pesa. Mwenyewe anafanya kazi Kitengela. Kitengela ndio kwa hawa magaidi wote. Magaidi wote wako Kitengela, ambaye mumeona wanakimbishwa ama wanakimbisha Senior David. Okay? Na mahali pia amejenga ni mahali Senior David na Charles walilala kwa hiyo msituni siku 5. Alright? That is me who is analyzing, not you. It is me. Yes. And pesa si mbaya. Lakini unajua kama saizi Senior David nilikuona, your IQ is very high. Your IQ is very high, and I will say it boldly because sometimes kuna vitu zingine unaona lakini unaenda tu kwa sababu unaenda. Lakini najua IQ yako bado iko high. Ulisema umeona you are sensing danger. Yes, there is something that it is ahead. We will pray about it. Na unajua wakati mwingine unaweza ukauzwa nini, roho yako inaweza ikauzwa kwa hizi wanaitwa Illuminati bila wewe kujua. Roho yako inaweza ikauzwa pole pole bila wewe kujua. Nilikuona mpaka nani anaitwa DCI Frederick aliangalia ile nyumba akaitasama akaitasama na akatamani sana. Alitamani sana, si vibaya kutamani, lakini usitamani kitu haujui imejengwa namna gani ama pesa zilitoka wapi. Inaweza kuwa ni nyumba ya damu, inaweza kuwa ni nyumba ambaye hauwezi ukajua mbona, yani ilijengwa vipi. Sometime Think twice wakati unapo tamani kitu fulani hivi. Hata wanawake, unaweza ukatamani mwanamke fulani, mwanamke tajiri, mwanamke tajiri sana, mwanamke anayo pesa, akitaka mapesa mapesa unapata tu, ila haujui hiyo pesa. Chunguza kwanza hiyo pesa anatoa wapi. Anaweza kuwa anaenda anatoa hizo roho za watu anauza, anatoa zile kidney anauza, anatoa makende anauza. Huyo mwanamke kwanza jichunguze, anatoa wapi pesa? Siku hizi dunia imeharibika. Ukitaka vizuri, tamani kitu ambacho tu kinatoka kwa Mungu, ama muombe Mungu bila kutamani kile ambacho unachoona cha mwenzio. Tamani Mungu akupe unique, unique things. Unique things. You know what I'm talking about. Yes. So haya mambo kweli, najua kuna wengine tutasema okay, it's okay if he can help Charles to come out from the hospital, and that is a very good things. Lakini mnajua hata anaweza tolewa pale hivyo na ikiwa zile pesa zilikuwa ziko na, sijui mahali zimetoka. Kweli zimetoka kwa gari, kwa sababu si ni gari ime-exchangeiwa 300,000. It is okay. And how is it going to work? We don't know. Na pia kuna hao wapenzi watazamaji wengi walisema, Charles ni wangu, Charles ni bwana yangu, Charles ni nini, Charles ni nini. Wakati amepatwa na matatizo, kila mtu anakimbia mbio. Mlikuwa wengi, hata kama kila mtu angetoa 1000, 1000, 1000 ama 500 challenge, ama 100 challenge, ama 50 shilling challenge, tungeweza kuchangia ule kaka na atoke hospitalini. Kila mtu aliona kazi yake njema amefanya. Kwa kweli wakati alikuwa anafanya kazi nzuri, mimi sikutazama sana, manake nilikuwa Kenya na nilikuwa pale hivyo, nilikuwa na mpenzi wangu as well. And hiyo mwezi yote nilikuwa na mpenzi wangu, why lie? Yes. Na kwa kweli mliona Charles alifanya kazi mzuri. Mimi sikumjua sana, lakini nimechanga kidogo niko nayo kwa sababu ninajua amefanya kazi nzuri ya kuokoa innocent people, na pia amefanya justice kwa wenye alifanya, lakini katika hiyo hali akajipata akiwa kwenye hatari fulani. Right? So mimi naweza nikawaambia ni mzuri sana. Msimfurahie tena wakati tena ameshaondoka pale tena akuje kwenye runinga yenu ndio muanze kusema, oh, Charles ni wangu, Charles ni wangu, Charles atanioa, tall and handsome. Yes, he's tall and handsome. But naye akipatwa na shinda mnamsaidia. Hata kama ni kidogo, mnachanga, mnachanga kidogo kidogo hujaza kibamba. Right now, Senior David anasumbuka pale na pale ndio aweze kumtoa hospitali, na ndio maana anapeana hata hii gari yake, na anaweza pia akajipata kwenye matatizo mengine kwa sababu pale hivyo kuna ka red flag mimi niliona, lakini kila kitu itaenda tu, itajileta tu mwenyewe, right? Na pia kuna wengine wanasema DCI na Fred ni wangu anioe, Fred ni wangu anioe. Akipata na matatizo saizi kila mtu atatoroka mbio. Hakuna mtu anataka kumsaidia. Mtu akiwa kwa matatizo, hapo hivyo ndio unajuaga rafiki zako ni nani, mtu wako wa karibu ni nani, ndio hapo unajuaga. Ila sasa hivi mtu anini akiwa salama, anasimama vizuri, akona nini na mwili mzuri ya kusimama, hey, saa hizo unatafuta ule mtu. Lakini akiwa na matatizo kila mtu anaenda anaenda Usain Bolt, Moriferana. So Senior David, we pray for you. I know hii kazi ambayo uko nayo si kazi rahisi. Ni kazi ngumu sana. Ni ngumu. Na unajua sasa kama saizi tuko na Jayad ambaye hajulikani hali yake bado. Hajulikani juu wale makrimino hawatumi video waseme hivi ndivyo mtu wenyu alivyoko. Hatujui. Yule ni kijana mdogo ambaye ako na familia yake. By the way, sikujua ameoa. Nilijua ako single. Kumbe na yeye alikuwa ameoa. Nimeshangaa sana, lakini ni vizuri ako na bibi na watoto. Nilikuwa nasema ni single kama Fred na Kevo. Nilikuwa nasema hao ni masingore, kumbe si masingore. Hawa watu wameoa, wako na watoto. Wako na watoto re. Anyway, we pray for Jayad as well.
Cause saizi si ati shida imeisha, Senior David ameuza gari. Na ile gari ameuza ni gari ambaye ni ya mission. Na hiyo gari isipoenda kwa mission wataenda na nini? Na nduthi ama wataenda na nini? Unaelewa? So ile gari pia ni vizuri Senior David akuwe na gari. Maanake bila gari ataenda mission aje? Huyo ni Jade yako pale, familia inamsumbua, inataka mtoto wao. Haya, huyo ni nani? Ni Njage yako pale. Njage hali yake vile tuliiona, vile inakaa, anahitaji usaidizi. Haya, yule naye ni Charles. Charles na yeye hata akitoka pale labda hataweza kuenda mission zile za kukimbia kimbia, maanake na yeye anahitaji usaidizi. So it is so much that is happening over there. Ile unajua wakati wa shida mtu anaweza hata akauza mpaka nini yake. Anaweza akauza mpaka roho yake bila kujua. So tukue very careful. And I was very happy, sijui kama Senior David alikunywa ile kajuisi jana, manake alipewa na yeye akasema, hey, tuna maadui wengi. I like how IQ ya David inakuwaga very high. Eh? Na saa zingine mtu anaweza akaona David kama ni mtu mkumbafu. David ni mtu very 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 smart. Head yake ni very smart. Alipewa natural smartness kwa kichwa. Ni inaitwa nini? Si genuine, inaitwa aje? Eh? Genius. Alipewa nini akili ambazo ziko genius. IQ yake iko very high. Mkiingia pale ile juice hii kutengenezwa kama mko pale. Wacha niwaambie, ile juice ilikuwa imetengenezwa na imewekwa pale kwa nini pale kwa stairs. Mimi niliona camera lady aliimulika ile juice. Mbona ile juice haikuletwa imenini? Na unajua kama nini ilikuwa imetengenezwa, kama kuna ile hata vitu zao za kuwafanya nyinyi wenyewe mkue nini muingie boxi ilikuwa imewekwa hapo wapi? Hapo ndani. Na unajua kama wamezoea kuikunywa hawa watu, wacheni tukuage doubt kama Thomas. Tukuage doubt kama Thomas. Wacheni niwaambie. Kama kuna ile kitu iliwekwa hapo ndani ndio muweze kuingia box, si lazima iwaue, lakini kuna ile ina kufanya yani unakuwa nini kila kitu unaingia tu kwao polepole. Hata alisema nini, tutajuana na huyu atakuwa rafiki yangu. Sasa huyu ni DCI Frederick, atakuwa rafiki yangu. But be careful because these things are getting very interesting. They are getting very interesting and it can get even more interesting as time goes. You know, wakati mwingine nikiongea kuna watu wanasemaga wewe sijui unapayuka robo robo robo, lakini inafika mahali unakuja unarudi kwangu kwa hizi video na unasema hey, MK said it, MK said it. So kuweni makini sana, msiingishwe kwa maroho zingine ambazo tena zitawaletea shida. Manake niliwaambia hii cases ambazo zinaendelea kwa Senior David ni kama corona. Hii cases ikitokea tena mnasikia ingine imetokea pale. Kama saizi si ilikuwa ni nini mnaenda kuokoa Baba Kafue na kina Elvis na Chambe. Mkaenda kuokoa baba na nani Baba David. Ndio huyo sasa. Sasa hizi imeenda kunini kumutafuta. Sasa nio naye nani anaitwa nani? Jayadi Dandi huyo yuko ndani. Hata mjui mtamtoa aje. Huyo ni Njage na yeye at least alitoka amesha nini ameshaenda kwa hata hataki mambo mengi. I really understand. So hizi ni kesi zinakaa kama corona, zinakuja zikidisappear, zingine zinaingia. So ni kesi after cases zinakuja mpya na zinakuja ingine mpya. So tukue very carefully na tukue waombaji na tukue watu wa kutamani. Maanake hii kutamani itatuweka mahali pabaya. Tamani kitu ambacho unajua umetoa jasho. Kwa sababu kama haujatoa jasho kitakuletea shida. Maanake haujui kimetengenezwa aje kutoka the foundation, kimetoka wapi, kinaweza kaletea shida. Maanake siku hizi vitu nyingi ni sadamu. Na mimi sisemi watu matajiri pesa zao ni mbaya ama zimetoka kwa mashetani. Hata Mungu pia ana pesa, okay? Lakini kuna vitu zingine niliona pale hivyo and I can tell you freely. As time go, mtakuja kuona na Mungu atakuwa ndio judge. God bless you na mkuwe na Saturday njema, Saturday ya baraka, Saturday yenye nguvu, mkuwe msherekee na familia yenyu.
At least mupelekane kanini kwa kadina hapo nje, mkakule, mfurahie, muongee maneno mazuri. Ndio Monday ikifika, mnatoka huko mkiwa na energy, mkikimbia kimbia na huko makazi nini na nini. Anyway, na walombo tof, nawapenda sana nyinyi watu wa nguvu, na kama sio nyinyi sijui ningekuwa na analyze ya nani, ila na analyze maanake najua nina watu wangu wanaonipenda na mimi nawapenda sana. Bye bye.